WASIFU wa Rais Vladimir Vladimirovich Putin, Rais wa Taifa la Urusi. Rais Vladimir Putin alizaliwa tarehe 7 Oktoba mwaka 1952 jijini Leningrad, wakati huo Leningrad ikiwa ni jiji ndani ya dola ya Kisovieti. Kwa sasa mji huo unaitwa St. Petersburg. Baba yake Putin aliitwa Vladimir Spiridonovich Putin, veterani wa vita vya pili vya dunia, na mama yake akiitwa Maria Ivanovna Shelomova, wote wakiwa wafanyakazi viwandani. Putin aliishi na kusoma katika mazingira magumu katika mji huo wa Leningrad uliokuwa umeharibiwa vibaya kutokana na vita kuu ya pili ya dunia. Katika umri mdogo, Putin alipenda michezo ya sanaa ya mapigano, martial arts, hususan sambo na judo, kiasi kwamba mafunzo na mazoezi ya judo ikawa ni sehemu ya maisha yake. Mwaka 1970 akajiunga na chuo kikuu cha Leningrad hadi mwaka 1975 akifaulu katika fani ya sheria, huku tasnifu yake kwa maana ya utafiti aliandika kuhusu sera za Marekani katika Afrika. Na ndipo akajiunga na KGB, taasisi ya usalama wa taifa ya dola ya Kisovieti, na kupangiwa kazi katika mji wa Dresden mwaka 1985, ikiwa ni sehemu ya Ujerumani Mashariki nyakati hizo, akifanya kazi ya kukusanya taarifa za kiuchumi, kisiasa na teknolojia za Magharibi. Mara baada ya kuanguka kwa serikali ya Ujerumani Mashariki mwaka 1990, Putin akarejea Leningrad na kufanya kazi kama mshauri wa masuala ya kimataifa katika ofisi ya meya wa Leningrad, wakati huo Anatoly Sobchak. Nyota ya Vladimir Putin ilianza kung'aa mwaka 1996 alipoitwa kufanya kazi katika ikulu ya Kremlin na aliyekuwa rais wa Urusi Boris Yeltsin, na mwaka mmoja baadaye akateuliwa kuwa waziri mkuu wa Urusi, na mwaka 1999 akateuliwa kuwa mkuu wa usalama wa taifa FSB. Desemba 31 mwaka 1999, Rais Boris Yeltsin alijiuzulu ghafla na kumteua Vladimir Putin kuwa rais wa mpito wa taifa hilo. Mwaka 2000, Vladimir Putin akachaguliwa kwa kura nyingi za wananchi kutokana na ahadi zake za kuboresha uchumi na mfumo wa siasa wa taifa hilo. Tangu wakati huo, Rais Putin amekuwa mmoja wa viongozi wenye ushawishi mkubwa duniani, akiongoza Urusi kwa mizunguko kadhaa ya urais na uwaziri mkuu.